Zumaridi News TV.
Basi nami na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi, Mungu wangu chini ya jua, kwa kunipa neema ya kuwakilisha sauti yangu ameweza kusema na mimi ndani ya madhabahu takatifu ya Mungu mwenyewe siku ya tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2025, maombi ya awamu ya kwanza ya kuombea karama zetu kwa kutuliza fahamu. Basi tumeweza kuingia kwenye madhabahu ya kwanza ya kujitakasia. Baada ya hapo tumejitakasa. Baada ya kutoka ndani ya madhabahu tukaingia madhabahu kuu ambayo sasa ndio tunaombea. Tumeingia kuomba, tumejengana kwa muda mfupi sana, kisha tukaabudu, tukaingia kuomba. Tulivyoanza tu kuomba, tulianza kwa kujitakasa wenyewe kwanza na kuvunja mipango mibaya inayoendelea katika uso wa dunia. Lakini wakati tukiwa katika ratiba ya kuvunja mipango mibaya inayoendelea katika uso wa dunia, nilipata neema ya kuweza kuonyeshwa na Mfalme Zumaridi katika ulimwengu wa roho. Basi wakati naendelea kuvunja, nikaanza kuona sasa, nikawa navutiwa sasa baadhi ya makundi makundi ya watu, wanaume kwa wanawake, wengine wapo vijiweni, wengine wapo tu kwenye migahawa, wengine wapo tu kwenye maduka yao, wanazungumza na kuonyeshana, tazama tena Zumaridi ameibuka kwa upya, tazama Zumaridi ameibuka tena kwa kingine, angalia sasa hivi haya nayo yatuma. Yani kila leo unakutana na kingine, kila leo unakutana na hivi. I say Zumaridi ameibuka na vingine tena. Sasa hatujajua mama anamaanisha nini. Lakini hapa tushtuke. Yaani naona sasa watu wanaongea lakini sio kwa ubaya. Kila genge linalovutiwa wanaongea, wanasema Zumaridi kaibuka kwa upya, Zumaridi kaibuka kwa upya. Amechoka sasa kusema na kina Kanumba, yeye kama yeye anasema yeye kama yeye ameibua jeshi la watoto tena. Angalia kila sehemu watoto tu wanaongea. Tunaona watoto tu wanaongea. Yaani sisi sasa tunapokuwa tunatoa nini? Tunatoa yale maono. Wenyewe wanaona ni watoto wanaongea. Sasa nikawa naona watu yani tena pametapakaa tena mjadala huo, kila sehemu nilikuwa napita kwenye migahawa, kwenye nini, yani wanaongelea hivyo kwenye maduka tu, watu wafanya biashara wanaongea tu vitu hivyo. Hivi umemwona Zumaridi sasa hivi kaja kwa kasi nyingine tena, kaja kwa kasi nyingine tena, mtaelewa tu. Yani mtu anaongea kama kwa kijembe fulani, yani mtaelewa tu mwaka, mtaelewa tu, mtaelewa tu Zumaridi anataka nini kwenu. Basi hivyo hivyo nikaendelea kuona sasa mipishano ya watu hivyo kwenye makundi makundi wanaendelea kuongea. Mfalme Zumaridi akaniambia hivi ndivyo ilivyo, kwani mimi Mungu nimekwenda tena kuwatikisa fahamu zao, nimekwenda tena kuzitikisa fahamu zao na kuwaweka sawa fahamu zao. Maana wanapozidi kunizungumzia mimi Mungu ndivyo ninavyozidi kujipanda ndani yao pasipo wao kujua. Wanapozidi kunizungumzia mimi Mungu, walianza kunizungumzia kwa ubaya. Na wapo ambao wanaendelea kunizungumzia kwa ubaya pale mtu anapomshikisha hivyo, umemwona Zumaridi anachokifanya sasa hivi. Haya, kaja kwa kasi ya ajabu. Mtaelewa tu mwaka anasemaje. Mtaelewa ambao mmefungwa fahamu. Sisi sio wa kuelewa sasa hivi, wala ni hatuwezi hata kumuelewa. Wapo ambao wanakuwa wanazieki na wapo ambao wanafanyaje, wanasema hakika tushtuke. Lakini hapo hapo Mfalme Zumaridi akawa ameniambia sasa kwamba mimi Mungu nimekwenda kuzitikisa fahamu zao tena kwa namna nyingine, ili nitakapofika kila mtu akaa akijua kabisa kwamba kweli alitanguliza kitu fulani na tukaona ni kama utani au ni kama mchezo, lakini kumbe ndio alikuwa anaenda hivyo. Kwa hiyo sasa Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba hivyo ndivyo unavyoona, usizani ni hawa tu, kwani ni sehemu mbali sana nimetambaa tena mimi Mungu kwa kazi ya ajabu. Lipo jambo ninalolitafuta mimi Mungu, lipo jambo ninalolitafuta mimi Mungu ndani ya wanadamu, kwani tayari ninaendelea natikisa fahamu zao na kuziweka sawa, natikisa fahamu zao na kuziweka sawa. Kila anayenyanyua kinywa chake kuniongelea, tayari mimi Mungu najipanda ndani yake pasipo yeye kujua. Baada ya hapo sasa wengine sasa nikawa naona wanaongea tu kwa kejeli, wanacheka, eti yeye ndio Mungu kweli? Hii yani kwa kweli, eti yeye ndio njia kweli? Yani kwa kweli hamna kabisa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani mwanamke kama mimi tu hivi wa mama sasa. Mwanamke kama mimi tu hivi kweli inawezekanaje? Yaani mimi nikaanguke kwake? Mimi na maisha yangu haya, mimi na elimu yangu hii, mimi na hiki changu mimi hivi. Akasema hivi Mfalme Zumaridi, hivi unavyoona wapo wengine wakisema hayo, lakini elimu kwangu mimi Mungu si kitu. Kwani ni wangapi wenye elimu nimewaketisha mimi Mungu? Ni wangapi wenye elimu nimewaweka chini yangu mimi Mungu? Hata leo wamekuwa ni watumishi wangu. Akawa ananivutia sasa baadhi ya watu sasa wa mjengoni, anawavutia. Huyu ni nani wa kulingana naye katika uso wa dunia? Nikajibu hayupo. Anavuta mwingine, na huyu ni nani wa kulingana naye katika uso wa dunia? Anasema hayupo. Basi hapo hapa akaniambia kwamba sioni elimu yenye kunitisha duniani. Elimu ambayo ingenitisha duniani ni hii nilionayo mimi Mungu hapa. Tazama walivyotulia wanasayansi wakubwa, wavumbuzi wa kwanza wa fuvu la mwanadamu wako hapa. Sasa je, Ni nani sasa ambaye angeweza sasa kuweza atakayeweza kujigamba kwamba kwa elimu yangu hii ni nani? Basi wangekuwa kujigamba, wangejigamba ni hawa. Tazama wanasayansi wakubwa waliofumbua vitu vikubwa leo wametulia hapa na hawatikisiki na wala hawakumbuki na wala hawajigambi kwa elimu yao walionayo kwamba elimu yangu nilionayo hii nikitoka ni kwenda kuendeleza mambo yangu. Hayupo hata mmoja anayeyazungumza hayo. Je, sembuse hawa waliobaki kule ni dagaa tu, ni chenga tu. Na siku zote mimi Mungu nasema waliobaki kule ni dagaa, na ni dagaa ambao yani watakwenda, yani nitakwenda kuwaloa hata wakiwa wameshachina. Yani wakiwa wameshachina ndani ya ziwa nitawaloa. Kwani wapo wengine dagaa wanakuwa ndani ya ziwa lakini wamekufa, na wengine wanakuwa ndani ya ziwa lakini hawana, yani wameshaoza lakini wapo ndani ya ziwa na wenyewe wanavuliwa lakini wakiwa wameshakufa. Na wengine si dagaa kabisa, wengine ni nini? Akaniambia sawa uduvi. Akaniambia yani wengine hapa naona ni uduvi kwangu mimi Mungu, na wala hawawezi wakanitisha mimi Mungu. Sato wako huku wametuna, sato wako huku wametulia, wala hawana shida na wala hawasumbui ndani ya ziwa, wametulia kabisa. Akaniambia hivyo Mfalme Zumaridi. Lakini sasa alivyokuwa akiniambia hivyo, nikaona kweli sasa, nikawa natazama, yani navutiwa dunia sasa, navutiwa dunia, sioni mzito mwenye utisho kama hawa walioko wapi, kama hawa walioko mjengoni, kina Michael, yani kina Lucky Dube ambao kuna wengine hata mpaka wamekuwa hawajawahi kuwaona, kina Tupac, kina tazama watu kama hawa. Je, wanalingana walioko kule? Basi alivyokuwa akisema hivyo Mfalme Zumaridi, nami nasema amina Baba, we ni Mungu, na ndio maana ulikusanya hivi vigaga vyote, hawa vigaga hawa ili wakawakunje ambao ni vigoda vigoda wakatulie. Basi hapo hapo wakati naendelea kuongea hivyo nikawa namsihi Mfalme Zumaridi, Baba tenda kabisa, yani tenda katika huu mwaka, huku naendelea kuvunja mabaya yote yanayoendelea. Lakini sasa wakati huo naendelea kuvunja, akaniambia mimi Mungu ndio nimeamua kutikisa fahamu zao, nimeamua kuzishtua tena fahamu zao, acha niwashtue. Nikaona sasa sio tu kwa watu wa nje, naangalia na kustaajabu tena mambo ambayo amekuja nayo Mfalme Zumaridi, juu hata ya jumbe tu zinazotumwa kwa ufupi, yani wenyewe wanabaki wanashangaa. Hivi huyu mama, hivi kweli kuna mbinu gani ambayo tutamzimisha? Tunamzimisha hiki anaibukia hiki. Tunamzimisha hivi anaibukia hiki. Hivi kweli tutamalizana naye huyu? Hivi kweli tutaweza kummaliza? Mbona tekniki zimekuwa ni nyingi sasa? Ah, bwana atajuana na Mungu wake bwana. Ah, kila mtu sana kata, atajuana na Mungu wake bwana. Kuna mambo mengine sio ya kufuata kibinadamu, atajuana na Mungu wake. Hebu tumwachieni Mungu mengine bwana. Maana kama yeye Mungu alituumba, kwa nini akubali tuangamie? Ah, atajuana na Mungu wake. Hivyo hivyo paka kwa wachungaji. Naona paka wachungaji na wenyewe wanaangalia, lakini wakisikiliza hivi, yani kwanza anakuwa kama vile amefunguliwa, amenaswa na sumaku, hahami pale anataka, yani anakuwa na kiu yani ya kusikiliza mpaka afike mwisho. Yani anakuwa na kiu akitamani kwamba nihame nikasikiliza kitu kingine, ajikuta tu yani anafanyaje? Anasikiliza. Basi baada ya hapo sasa, yani mmoja tu anayesikiliza mmoja anasambazia wengi mno, yani wengi. Kwa hiyo nikawa naona hivyo jinsi ambavyo nilikuwa nashuhudia. Basi baada ya hapo sasa Mfalme Zumaridi alivyoniambia nimeamua kuwashtua fahamu zao, akawa nikajibu amina baba, endelea kuwashtua na zaidi na zaidi.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.